Lakini pia speaking of BASATA, nilipata mwito na niliomba management yangu niwakilishe, nataka kujua issue ni nini, kwa sababu sikutegemea, na kwa sababu mazungumzo aliyozungumza naye na Bwana Chinga, sikutegemea kama angeweza kufika BASATA, Baraza letu la Sanaa la Usuluhishi. So niliomba management yangu niwakilishe, izungumze na viongozi wa BASATA kuona wanapataje mwafaka, lakini wakaniambia walioniambia, so far nisingeweza kuyashare sasa hivi. Na mimi sikuona haja ya kusuluhisha na mdogo wangu au msanii ambaye nimemtengeneza mimi mwenyewe. Sikuona hiyo haja ya kutengeneza kadhia, sikuona hiyo haja ya kutengeneza sintofahamu na mitaharuko. So as I said, my decision kuhusu aende akafanya muziki wake na make sure mnamsupport pia. La mwisho kama sikosei, speaking na kauli yake ya kusema kwamba nilikuwa nimemuita chumbani, nilikuwa sijui nimemwambia mtoe mama yake mzazi. It's sad, na sio kwamba sijui how it's tarnish image, na sio kwamba sijui kuna baadhi ya watu wanaweza wakaamini kwa ni kweli, lakini sina namna. Mtoto akinyea mkono huwezi kuukata, utafanyaje? First nimemwachia Mungu, second nimemsamehe, na mwisho namwombea. Mimi sihitaji msamaha wote kutoka kwake. Akiona kuna tija sawa, akiona kama kuna haja ya kuomba msamaha watu waliosikia maneno hayo ni sawa, lakini pia anayestahili kuomba msamaha zaidi ni Mwenyezi Mungu. Kwa ikimpendeza basi kwa wakati wake inshallah aseme aongee na Mungu wake kwa moyo wake wa dhati kabisa. Naamini hiyo itamuongezea baraka zaidi na atafika mbali zaidi. Kwa upande wangu mimi sina shida kabisa, na yeye is my brother na si ataendelea kuwa my brother. Konde Gang nyumbani kwake, because Konde Gang made him. Yeah, kwa hiyo wish him all the best. So kwa kusema hayo, niwashukuru sana kwa kuendelea kuisupport Konde Gang. Nashukuru sana kwa kuendelea kutuunga mkono siku zote. Kuna superstars kibao wanakuja. And yeah, thank you so much for your time watching this. And Konde Gangs for everybody. This is Konde Boy. All love.